Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika, Afrika nzima, ulimwengu mzima kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo mchezo huu Simba ndiye mwenyeji katika dimba la Mkapa, wanakwenda kualika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC ndani ya msimu wa mwaka 2022 2023. Kabla ya kuendelea mbali kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kushinda, embu bonyeza like katika video hii. Kama unaamini Yanga atakwenda kushinda katika mchezo huu, bonyeza like, alafu nenda eneo la comment hapo chini ka comment kuelekea katika mchezo huu, wewe ni mshabiki wa timu gani, na je, timu gani ambayo itafanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo huu, na ni ushindi wa goli ngapi? Shuka hapo chini comment, utakuwa umetisha kinoma na Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikia dua lako kuelekea katika mchezo huu unaovuta hisia za mashabiki wengi nchini Tanzania. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndiyo vinara wakiwa wamecheza mechi 25, basi Yanga ameshinda mechi 23 akidraw mechi mbili tu na kupoteza mchezo mmoja. Yanga amefunga magoli 50 naye kuruhusu magoli 11, kwa maana kwamba Yanga goal difference ni magoli 39. Fahamu Yanga ndiyo timu ambayo haijafungwa magoli mengi kuliko timu yote ya ligi kuu ya NBC. Wameruhusu magoli 11 na Yanga ana pointi 68 zinazomfanya kuwa kileleni. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, wao wameweza kucheza mechi 25 sawasawa na mechi za Yanga, na Simba Sports Club ameshinda mechi zake 18 akidraw mechi 6 na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club amefunga magoli 60 na yeye kuruhusu magoli 14, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 46 na Simba ana pointi 60. Fahamu Simba ndiyo timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu yoyote ile ya ligi kuu ya NBC. Mchezo huu unavuta hisia za mashabiki wengi kwa sababu iwapo Yanga atakwenda kushinda, basi katika alama zake 68 atakuwa akiongeza alama 3 atafikisha alama 71. Kwa hiyo Yanga itamuhitaji mechi moja tu ili aweze kutawazwa kuwa bingwa. Kwa hiyo Simba hawako tayari kuiona Simba ikitangazwa kuwa bingwa mbele ya mchezo wao. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo ambao timu hizi zote zitaingia kwa kujiami zaidi, Simba wakihitaji alama 3 ili weza kufufua angalau matumaini ya kusogelea ubingwa wa ligi kuu ya NBC na kuipunguza kasi ya Yanga kuweza kulitoa kombe hili la ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kila timu inahitaji alama 3 ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri zaidi kuelekea katika ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kupata pigo zito kutokana na orodha ya wachezaji wao ambao watakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha. Mchezaji wa kwanza ambaye Simba itakwenda kumkosa katika mchezo huu ni Augustine Okrah The Magic, ambapo mchezaji huyu tunaona anauguza majeraha yake lakini bado hajawa fiti 100% kuweza kucheza na wenzake. Kwa hiyo Augustine Okrah atakwenda kukosekana. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni golikipa namba 1 Aishi Manula. Aishi Manula aliumia katika mchezo wa robo finali kombe la Azam Sports Federation Cup Simba dhidi ya Ihefu. Kwa hiyo kuna hatihati Aishi Manula akakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu bado anauguza majeraha. Lakini mchezaji anaofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane Na yeye ni 50-50, 50 kucheza 50 kuto kucheza mchezo huu kwa sababu alipata majeraha katika mchezo wa Simba wa robo fainali kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu. Na mchezaji mwingine ambaye Simba itakwenda kumkosa katika mchezo huu ni Shomari Salum Kapombe Shomizewei ambaye aliumia katika mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tunaona mchezaji huyu kwa sasa yuko nje na nafasi yake mara kadhaa akicheza Israel Patrick Mwenda. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Simba muhimu ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu dhidi ya Yanga Sports Club. Kama ni mdau wa michezo, hebu nenda eneo la comment ka comment kukosekana kwa wachezaji hawa ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi kuelekea katika mchezo huu, una nini cha kuiongelea? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.